Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, asluhu aliha ya'lahu ta'allaha ilahu, fazida fihi al litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al ilahu. Thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara Allahu. Thumma as-salatu was-salamu ala rasuli Muhammad asluhu hamida, hadha fi'lu thulathi al-mujarrad, fazida fihi al-mim litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i al-kalimati wa aini al-kalima fasara hamida. فأسكنت ميم الأولى لأن يكون مدغم ومدغم فيه فصار حمدا، ثم أدغمت ميم في الميم فصار حمدا يحمد تحميدا بالاختصار. ثم قلبت ياء للمضاف يحمد ميما لأن يكون اسم لمن كثر خصاله الحميد. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه Muhammad وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tupo katika hadhara ya Mtume Muhammad, lakini kuna kauli mbiu muhimu sana kwa kila Muislamu aweze kuifahamu hii. Kauli hiyo inasema Uislamu na kufanya kazi. Kwanza tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Mmoja katika wasemi anasema laisa almuhimu an taisha bal an taisha mushtaghilan marzuqan. Mmoja anasema sio muhimu tu kuwa unaishiishi tu ili mradi unapumua, upo hai mzima, unatembea. La, bali ni muhimu uishi hali ya kuwa unafanya shughuli na Allah tabaraka wa taala anakuruzuku katika kazi unazozifanya. Sasa hii ndiyo kauli mbiu iliyokuwa bora kabisa. Lakini kadhalika na kufanya ibada. Hili tunalolifanya la kumswalia Bwana Mtume Muhammad, tunafanya ibada. Kwa kuwa tunafanya ibada ni katika jambo ambalo linalopendeza. Hapa naomba nipite kidogo katika hii aya, na nafikiri dakika zangu zitakuwa zimekwisha wakati huo. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad. Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Ni katika sehemu ya ibada, tukimswalia Bwana Mtume Muhammad tunapata thawabu, ndivyo sivyo? Sasa katika mazingira kama haya, ukitazama hii aya biidhnillah tabaraka wa taala ina mambo makubwa sana sana sana, na inshallah nami nitaeleza kwa uchache mno biidhnillah tabaraka wa taala, na salamu zangu kutoka kwa umoja wa hadhiri zitakuwa zimefika vyema biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Naomba tuyatazame vizuri haya maneno, alafu tuone biidhnillah tabaraka wa taala hili tukio linalofanyika hapa, Allah tabaraka wa taala yu radhi katika kutupa rehma zake Allah tabaraka wa taala. Tunaposema inna Allaha, watu wa balagha wanasema kuna vitu vinavyoitwa ijazu kiswarin wa ijazu harfin, na tukienda katika ijazu harfin watakunu bihadfi kalimatin au jumlatin au akthara, inawezekana kuondosha neno moja au ikaondoshwa sentensi nzima au ikaondoshwa zaidi ya hapo, inawezekana katika hali za namna hii. Sasa twende vizuri katika aya hii tuone ijazu kiswali katika aya, harfi katika aya hii, alafu twende vizuri biidhnillah, kila mmoja tumswalie sana Bwana Mtume kwa sauti kubwa, na Allah tabaraka wa taala atupe makubwa na matamu na mazuri zaidi biidhnihi lkarim. Allah anasema inna Allaha, kwa maana watu wa balagha wanasema huwa al-adilu dhul ajri al-azim liman salla ala nabi Muhammadin wa malaikatahu. Alwawu lilhali nasibu lilmalaika ishara ala annahum malaikatun mukarrama, Jibrail, Mikail, Israfil, Israil wa hamalatu al-arshi wal kursi wa an sairi al-malaikati ajma'in yusalluna ala nabi. Sasa Allah anasema yeye ni mwadilifu, Na anayetoa malipo yaliyo makubwa kwa yoyote anayemswalia Bwana Mtume Muhammad, hali ya kuwa malaika wake kwa kuwa wanataka pepo, nini wanachofanya? Yusalluna ala nabi, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, ya ayyuhalladhina amanu, Allah anatunadia kwa ya ambayo ni adatu nida mabni ala sukun a'ammu lilmunad lilqaribi walbaid wa huwa muakkad. Ayu adatu nida mabni ala dhamm mujibatuha ha'u tanbihi ba'daha mabni ala sukun wa huwa tawkid al-lafzi wa ha litanbihi wa tawjihi sami' ila jihati al-mutakallim. Hai inamtaka mzungumza msikilizaji amgeukie msemaji, kwani anasema jambo gani? Sasa sikiliza, Allah anasema ikiwa kama nyinyi mnataka pepo, sallu alayhi wasallimu taslima, mswalieni Bwana Mtume Muhammad na mumtakie salamu, ukweli wa kumtakia salamu Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana alitaja neno taslima, aslul kalima salima au salama, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazila fi allam litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalimati wa aini alkalima fasara salalama فأسكنت اللام الأولى فأدغمت اللام في اللام فصار سلم يسلم تسليما، فأدغمت في الآية فصار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. Tumswaleni Bwana Mtume Muhammad. Inshallah salamu zangu zinatosha kutoka katika umoja wa hadhir inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.